Akiwasilisha ripoti ya utekelezaji wa kazi za Wizara ya Afya kwa kipindi cha mwezi Oktoba hadi Disemba 2017-2018, Katibu Mkuu Wizara hiyo Bi Asha Ali Abdallah amesema wizara imepiga hatua kubwa katika kutoa tiba kwa magonjwa mbalimbali ikiwemo huduma za ukimwi, kifua kikuu na ukoma pamoja na homa ya ini. Akizungumzia huduma za mama na afya ya mtoto, Bi Asha amefahamisha kuwa huduma za chanjo zinaendelea kutolewa kwa jamii ambapo jumla ya watoto 14,623 tayari wameshapatiwa chanjo chini ya umri wa miaka 5. Mwenyekiti wa kamati hiyo ya afya Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Mwinyihaji Makame amesifu jitihada zilizopatikana ndani ya Wizara ya Afya huku akiwataka watendaji hao kusimamia vyema majukumu yao ya kazi katika utoaji wa huduma kwa wagonjwa. Mapema Waziri wa Afya Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed amesema wizara itaendelea kuwatumikia wananchi kwa vile sekta hiyo ina wajibu wa kutoa huduma stahiki kwa wagonjwa.
Makini sana katika kutekeleza yale yote ambayo yako ndani ya misingi ya katiba na sheria na kanuni zetu za baraza. Maelekezo yenu na ushauri wenu tutautekeleza kwa mujibu wa katiba na sheria zinazotoka. Kuwa tayari sote kwa pamoja kufanya kazi kuhakikisha kabisa tunatoa huduma zinazostahili.
Nao wajumbe wa kamati ya afya ya Baraza la Wawakilishi wakatoa rai zinazohusu sekta hiyo. Nikiripoti ni Shadia Mohamed, ZBC.